Habari, karibu katika chaneli yangu na leo nimekuletea makala kutoka katika jarida la Mkulima Mbunifu. Makala hii inahusiana na ufugaji wa bata mzinga, hii ikiwa ni njia mpya ya ujasiriamali. Toleo hili ni toleo namba 20 lililotoka Mei 2014. Bata mzinga, njia mpya ya ujasiriamali. Ungana nami katika makala hii tupate kujifunza pamoja. Ili kuzaliana na kumpatia mfugaji faida, bata mzinga wanahitaji matunzo ya hali ya juu. Kwa kawaida, bata mzinga hula chakula kingi kuliko kuku na bei yake ni ghali zaidi. Makala hii imeandaliwa na Flora Laanyuni. Kabla ya kuanza ufugaji wa bata mzinga, ni lazima kuhakikisha una chakula cha kutosha, kwa sababu ulishaji wa ndege hawa kadri wanavyokuwa huwa na gharama kubwa zaidi. Ni muhimu pia kujifunza kwa undani na kufahamu namna ya kutunza vifaranga wa bata mzinga kwa kuwa hufa kwa urahisi sana. Pia unapaswa kujikita kutafuta soko kwa sababu wanapokuwa ni vigumu kuwatunza kwa muda mrefu kutokana na ukubwa wa gharama ya chakula. Wafugaji wachache kati ya wengi waliojaribu kuwafuga ndege hawa na kufanikiwa hata kufikia malengo yao ni kutokana na kuzingatia lishe kamili. Pamoja na hayo, wapo wafugaji ambao walishindwa kutokana na magonjwa pamoja na gharama za utunzaji. Chakula. Chakula cha bata mzinga hakina tofauti na cha kuku. Vifaranga wanahitaji kupata lishe kamili yenye protini kwa wingi ili waweze kukua vizuri. Vifaranga kwa siku za awali wanahitaji kiasi cha asilimia 27 ya protini mpaka wanapofikia umri wa wiki 6. Baada ya hapo, mfugaji anaweza kupunguza hadi kufikia asilimia 18 na kuendelea hivyo hadi wanapokomaa. Kutokana na gharama ya kununua chakula kuwa kubwa, unaweza kutumia resheni ifuatayo kwa ajili ya kutengeneza chakula cha bata mzinga wewe mwenyewe. Mahitaji: mahindi kilo 5 yasiyokuwa na dawa, karanga kilo 5, dagaa kilo 5, mashudu kilo 10, chokaa kilo 5, chokaa inayotumika kwa lishe ya mifugo. Namna ya kutengeneza chakula: Twanga au saga pamoja kiasi cha kulainika, kisha walishe vifaranga. Mchanganyiko huu hutegemea na wingi wa bata mzinga unaowafuga. Hakikisha kila bata anapata chakula cha kutosha na chenye uwiano ulioelekezwa. Pia waangalie mara kwa mara kuhakikisha wana chakula cha kutosha. Uhifadhi. Hifadhi chakula cha ziada kwenye mifuko au debe, kisha weka sehemu isiyo na unyevu. Kutaga. Bata mzinga huanza kutaga anapofikisha umri wa mwaka mmoja. Ndege hawa wana uwezo wa kutaga kati ya mayai 15 hadi 20 kwa mara ya kwanza na kisha kuhatamia. Anapoendelea kukua huweza kutaga hadi mayai 30. Hii ni kulingana na lishe nzuri utakayompatia. Kuhatamia. Bata mzinga anaweza kuhatamia mayai 17 hadi 20. Mayai hayo huatamiwa kwa siku 28 na huanza kuanguliwa vifaranga kwa muda wa siku 3 kuanzia siku ya 28 hadi 31. Baada ya hapo, mayai yaliyosalia bila kuanguliwa hutakiwa kutupwa kwa kuwa hayataanguliwa tena na hayafai kwa matumizi mengine. Utunzaji wa vifaranga. Baada ya vifaranga kuanguliwa, watengwe na mama yao kwa kuwaweka kwenye banda safi lisilopitisha baridi. Unaweza kuwawekea taa ya kandili au ya umeme endapo upo kwenye sehemu unapopatikana. Banda. Ni vyema banda liwe limesakafiwa au banda la asili la udongo usiotuamisha maji. Pia unaweza kutumia banda lenye mbao au mabanzi kwa chini. Unaweza pia kutandaza maranda kwenye mabanda. Hakikisha kuta za banda zimefunikwa vizuri ili kuwakinga dhidi ya baridi. Maji.
Kama ilivyo ndege wengine, bata mzinga pia wanahitaji kupatiwa maji masafi na ya kutosha wakati wote. Wawekee maji katika chombo ambacho hawatamwaga na wanakifikia vizuri. Hakikisha maji hayamwagiki bandani, kwani kwa kufanya hivyo banda litachafuka na kukaribisha magonjwa kwa urahisi. Ni vizuri kuwalisha bata mzinga vyakula vingine kama majani. Majani husaidia kuwapatia protini, mfano kunde, fiwi na aina nyingine za majani. Jamii ya mikunde huhitajika zaidi kwa kiasi cha asilimia 25 hadi 30. Magonjwa. Bata mzinga hushambuliwa na magonjwa kama typhoid, mafua na kuharisha damu. Wanapougua ni rahisi kuambukiza kuku, bata na ndege wengine wanaofugwa kwa haraka sana. Pia ndege hawa husumbuliwa na viroboto wanaosababishwa na uchafu wa banda hasa linapokuwa na vumbi. Chanjo. Bata mzinga wanatakiwa kupatiwa chanjo ya ndui mara moja kila mwezi, kideri kila baada ya miezi 3, gumboro kwa muda wa wiki 5. Ukiwapa Jumatatu basi utawapatia kila Jumatatu ya wiki, na vitamini A mara baada ya kuanguliwa. Tiba asili. Endapo itatokea vifaranga au bata wakubwa wakaugua, unaweza kuwatibu kwa kutumia njia ya asili ambayo ni rahisi na gharama nafuu kuliko kutumia madawa ya viwandani ambayo gharama yake na madhara yake pia ni makubwa. Unaweza kutumia dawa za asili zifuatazo kutibu bata mzinga wako. Hakikisha kuwa unazingatia kipimo sahihi. Dawa ya kwanza ni mwarobaini au shubiri, au kwa jina nyingine ni aloe vera. Aina hizi mbili za dawa ni mwarobaini na shubiri. Aina hizi mbili za dawa hutumika kutibu kuharisha damu pamoja na mafua. Utayarishaji: chukua kiasi kidogo cha mwarobaini, twanga vizuri kupata maji maji. Kamua maji kisha changanya kwenye maji uliyoandaa kwa ajili ya kuwanywesha vifaranga. Kata vipande vidogo vidogo vya shubiri aloe vera, jani moja linaweza kutosha. Kisha weka katika maji yaliyochanganywa na mwarobaini. Wape vifaranga wanywe. Aloe vera itaendelea kujichuja yenyewe ikiwa ndani ya maji huku vifaranga wakiendelea kunywa. Dawa namba 2 ni kitunguu saumu au kitunguu maji. Hii hutumika kukinga na kutibu bata mzinga wanaosumbuliwa na ugonjwa wa kuhara damu. Utayarishaji: chukua kitunguu saumu, ondoa maganda ya nje kisha safisha na kukata vipande vidogo. Wawekee bata mzinga kama chakula. Vifaranga wanapenda sana vitunguu na watakula kwa kiasi kama chakula, na hapo watakuwa wamepata tiba tayari. Unaweza kuwapatia kila siku hadi watakapopona. Tiba ya tatu ni maziwa. Maziwa ya ng'ombe hutumika kutibu ugonjwa wa kuhara damu pamoja na kuwatia nguvu bata mzinga waliolegea. Namna ya kutumia: mnyweshe bata mzinga maziwa ya ng'ombe bila kuyachemsha kiasi cha kutosha. Nywesha mara 3 kwa siku. Hakikisha maziwa unayotumia yanatoka kwa ng'ombe wanaotibiwa kila mara kuhakikisha maziwa ni salama. Tiba ya nne ni majani. Bata mzinga hupendelea sana kula majani. Majani yana vitamin A, hivyo ni vyema kuwalisha bata mzinga kila siku ili kuhakikisha wanapata vitamin vya kutosha. Na huu ndio mwisho wa makala yetu ya bata mzinga, njia mpya ya ujasiriamali. Asanteni.